Sasa kama Mungu alileta msaidizi, unategemea msaidizi alikuwa mnyonge kuliko? Na ndio maana angalia hata mnasema ni kibiology, ki nini? Yaani kimaumbile. Wale mliosoma mambo ya science. Wanawake wana ngozi ngapi? Mbili. Mwanaume moja. Ndio ukweli. Tukisema tukae bila kula, nani anatangulia kufa? Sisi wanasayansi wanasema tunakaa siku 6, wenzetu hawa 7. Kwa nini? Yaani mwanamke yuko strong, lazima tukubali. Hata kwenye ubongo wanasayansi wanasema ubongo wa mwanamke una space, ubongo wa mwanaume umekandamana. Ndio maana mwanaume hawezi kuwaza mambo mawili kwa wakati mmoja. Mwanamke anaweza kuwaza mambo 5, 6, 7 kwa wakati mmoja, na yote yakaenda sawa. Mwanamke anaweza kafanya mambo 5 hapo hapo na yote yako sawa. Anakaanga mboga, ananyonyesha mtoto, anaongea na simu, anamsikiza mume wake, anasema nataka chai, chai ya kofi au wifi, nilikuwa naongea hivi, huko Kongo mnaendeleaje na uchaguzi? Nakuletea kofi. Alafu akakatoto nako hapa kanasema mama, madaftari ya shule. Madaftari gani? Science, history na kununulia. We, nyonya, nyonya. Ndio wifi, mnaendeleaje huko Kongo? Nilete vikombe viwili utakunywa kimoja. Yaani wote wanakuwa satisfied na huyu mama peke yake. Amen. Mwanamke ni kiumbe cha ajabu. Ndio maana nilikuwa nafundisha mahali fulani mnaofuatia kwenye mitandao, nikasema ukipewa mwanamke umepewa zawadi ya pekee. Unapaswa uiangalie kwa jicho la tofauti. Lakini bahati mbaya muliletwa kumsaidia aliyekwama. Na kwa sababu amekwama, msitegemee. Ndio maana wakati mwingine washangaa mama, mna paniki, huyu mwanaume, huyu mwanaume. Sasa wewe, Mungu mwenyewe alituhurumia. Alituonea huruma. Wewe unashindwaje kutuonea huruma? Yaani Mungu alisema, hey, si vema kae peke yake.